Tuna kichwa hichi cha somo kinachosema utumishi wangu. Utumishi wangu ni muunganiko ni maneno mawili, ni sentensi inayoundwa na maneno mawili. Neno la kwanza utumishi, neno la pili wangu. Ambapo neno utumishi nafikiri ni nomino, afu wangu nafikiri ni kielezi au kiambishi wanasema. Kimiliki. Asante. Kimilikishi. Maana yake wangu. Bwana apewe sifa. Hasa ningependa tutafakari kidogo kwa habari ya utumishi. Naposema utumishi kwa Kiingereza tungesema ministry au huduma. Lakini neno utumishi ni neno ambalo linatengenezwa, ni matokeo ya mchakato kidogo, kamchakato kidogo. Kamchakato, na huu mchakato unaanza na wito. Unaanza na wito. Kwa hiyo mtu anaitwa, afu anaitika. Afu akifika anaambiwa alichoitiwa. Afu anaulizwa, saa nyingine inatokea hiyo neema, unaulizwa utaweza? Kama ni kitu cha ku struggle kugombania, unaulizwa utaweza? Ukisema ndio, wanakujaribisha. Kwa unaweza ukaitwa kwenye interview, ukaenda ukawa interviewed, ukashindwa au ukashinda. Ukishinda unakuwa sasa mtumishi wa jimbo. Unasema sasa jamani, nafasi ya karani wa jimbo ambayo ilikuwa wazi, tumepata mtumishi. Bwana apewe sifa. Sasa imeanzaje? Ameitwa kwanza mtu mwenye sifa anazotaka wao, alafu wakafika wakajiridhisha kwamba ana zile sifa kweli kwa kumpima aidha kwa mtihani au kwa chochote, alafu akapita, alafu sasa akapewa sasa ule utumishi. Bwana apewe sifa. Huo ndo utumishi unavyoenda hivyo kwa staili hiyo. Hiyo ni moja. Lakini acha tumwangalie Timotheo. Huyu Timotheo naye aliitwa kwa staili hiyo hiyo. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 7, nasoma kwa msaada wa Mungu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami ninatamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike. Nami nasadiki wewe nawe unayo. Bwana apewe sifa. Tuishie hapo. Paulo, baba wa kiroho wa Timotheo, alimuita Timotheo kwa kurefer background yake, kwa kurefer historia yake. Akagundua kwamba Timotheo ni mjukuu wa Loisi. Loisi alikuwa ni mama wa imani sana. Na Loisi alimjenga mwali wake Eunike akawa na ile roho ya kumtumikia Mungu kama yeye. Hata kajukuu kalikozaliwa, naona nikikaangalia kanavyoishi na mienendo yake, ninaona kanayo ile neema. Kwa hiyo kanatufaa kwenye huduma. Kwa hiyo kakaitwa, kakapokea, kakawa trendi, kakawa trendi, kakawa trendi. Alafu kanapoachiliwa sasa kwenda kutenda, Paulo akafanya kitu. Mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Bwana apewe sifa. Kwa karama kuna tofauti kati ya okay. Karama kwa Kiingereza ni gifts. Ni neno linalotokana na neno la Kigiriki charisma. Charisma ni neno linalotokana na neno charis. Charis ni neema. Bwana apewe sifa. Charis ni neema. Ukiongeza suffix hiyo sma inakuwa charisma, inakuwa ni karama.
Asa ukitafsiri kwa Kiingereza ni gifts. Kwa Kiswahili literal meaning, maana ya juu ni zawadi. Asa Paulo anamwambia Timotheo, naona una neema. Neema tafsiri yake ni zawadi, ni kitu mtu anapewa bila kukigharamikia. Kwa Kiingereza ni favor, upendeleo. Yaani ustahili, una vigezo, lakini unapewa hiyo neema. Paulo anamwambia Timotheo, ninaona unayo neema ndani yako ambayo hiyo neema iliuishwa na mimi kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo ichochee. Hallelujah. Ichochee. Hata tunakuja kwenye wito. Wito wa mtu unaanzia mbali. Kuna mtu anaitwa wakati hataki, lakini unakuta historia inamng'ang'ania. Kuna watu wana maagano na Mungu nyuma yako kwamba atazaliwa mtumishi kwenye familia. Kwa hiyo umezaliwa na maono yako mengine kabisa, alafu ghafla pa wewe ni parishweka. Katika mazingira ya ajabu, pengine umefuatwa kulingana na kile, hata saa nyingine hata wanaokufuata waelewelewi nini kinawasukuma, lakini kuna kitu ndani yako. Kwa kile kitu kilichoko ndani yako kina twist frequency za kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanasukuma kukuhitaji, wanasukuma kukuhitaji. Unajikuta umeingia kwenye huduma saa nyingine hata kwa kujisukuma. Lakini mpaka wanaingia ni michakato ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo basi utumishi wangu, utumishi unaanza na nini? Na wito. Wito unakujaje? Kwa historia. Na wito unakujaje? Wito unakuja, nimesema kwanza, kwa historia. Historia inamng'ang'ania mtu kama kuna historia ya utumishi kwenye familia. Lakini wito unakujaje? Kwa neema. Na hiyo neema inaweza ikatembea na historia pia. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, Mwanzo 6, nazungumzia habari ya wito na neema. Wito unapokuja kwa neema ya Mungu na kwa historia na neema ya Mungu. Historia lakini na neema pia iko katikati ya historia. Hallelujah. Biblia inasema hivi, Mwanzo 6 mstari ule wa 6, nasoma kwa msaada wa Mungu. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Kwa Kiingereza, and God repented, inasema hivyo. And God repented. Repent kwa Kiswahili ni tubu. Mungu akatubu. Kwa lugha nyingine kutubu, akajuta. Akabadilika kimawazo. Akapoteza focus yake. Kwa nini nimemfanya mwanadamu duniani? Akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Dhambi ikiingia, hata ng'ombe zinakufa, hata vitu ambavyo havihusiki na huo uovu. Kwa hiyo sio mada yetu, weka kichwani. Amefanya kosa mwanadamu, lakini Mungu akasema napiga vyote. Mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hallelujah. Kwa Nuhu kwa nini alijenga safina na kwa nini alikuwa mwepesi kumtii Mungu na kumsikia Mungu na kufuata, na wale wengine wakaambiwa wakagairi? Ni kwa sababu yeye alipata neema. Neema ni nini? Zawadi, gift, upendeleo. Ambapo pengine Mungu angeamua kumpa mtu mwingine yeyote ile neema, angepokea na angepona kama Nuhu. Kwa nini Nuhu alipata neema haikuenda kwa mtu mwingine? Mwanzo 5 mstari wa 25, mstari wa 28. Mwanzo 5:28, Biblia inasema, Lameki akaishi miaka 182, akamzaa mwana akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Bwana apewe sifa. Baba yake Nuhu alipomzaa Nuhu, aliachilia maneno ya kinabii. Kwa hiyo tofauti na watoto wengine, Nuhu baba alitamka kwamba huyu atakuwa faraja katikati ya nchi yenye laana, yenye mateso, yenye mahangaiko, isiyokuwa na mavuno. Huyu atakuwa faraja. Kwa hiyo alipoliachilia ile neno kwenye ulimwengu wa roho, ile neno likaanza kuoperate katika maisha ya Nuhu. Kwa hiyo ilipofika saa ya ghadhabu, Watu wote walikuwa na laana ya kuhukumiwa, lakini alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni lango la kuondoa laana, ni Nuhu. Kwa network za ulimwengu wa roho za Mungu zilipochungulia watu wote, ziliona kitu cha tofauti juu ya Nuhu. Ndio Mungu akanyokea Nuhu akaenda naye. Inafanana kidogo na Timotheo. Bibi Loisi, mama Eunike, Timotheo. Kwa hiyo wakati Paulo anapita akakiona kile kitu ni nini? Ni charis, karama iko ndani, charis, neema iko ndani. Akamchagua yeye. Hallelujah. Hapo unaweza ukapata muda wa kujitathmini. Wewe umeitwaje itwaje? Kuwa parishworker? Ha? Kuna historia au kuna kitu cha tofauti kilionekana ndani yako? Au unahisi hujaitwa vizuri? Maana kuna kuitana pia kirafiki. Kuna ile urafiki unajikuta umeingia. Kitabu cha Amos mlango wa 7 mstari wa 14 mpaka wa 15. Amos 7:14 mpaka 15. Amos 7:14 mpaka 15, nasoma kwa msaada wa Mungu. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mtoto wa nabii, sikuwa mwana wa nabii, kwa lugha nyingine sikuwa mtoto wa nabii, bali nilikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Narudia tena. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nilikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda ukawatabirie watu wangu wa Israeli. Haleluya. Hii inaleta faraja kwako kidogo, ambayo unaona kama labda hujaitwa, umeitwa kiaina aina. Maandiko yanasema Amos ni nabii wa Bwana, lakini anatoa historia yake jinsi alivyoitwa. Kwa historia, mimi sio mtoto wa nabii wala sijawahi kuwa nabii. Mimi nilikuwa nachungaga tu huko porini na kulinda mikuyu, lakini Mungu alinifuata huko akanileta kuja kuwa nabii kutabiri, na akaperform vizuri. Bwana apewe sifa. Hii inatakiwa ikupe moyo. Haijalishi mazingira ya kuitwa, inajalisha ya kwamba tayari niko kwenye kusudi. Na njia za Mungu sio njia za wanadamu. Isaya 55 mstari wa 8 na kuendelea. Roho wangu ananiambia nimfariji mtu mmoja hapa anakuwa na mashaka na wito wake. Isaya 55 mstari wa 8 na kuendelea. Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua inyeshavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Amen. Neno la Mungu linapita kwenye kinywa cha mtu yoyote yule aliyekuambia kasomee hii huduma, hebu nenda ukawe parishworker. Hiyo sauti inaweza ikawa imekuja ndani yako au imekuja kupitia mtu yoyote. Iwe ni kwa urafiki, iwe ni kwa namna yote ile, Mungu anatumia watu kuyatimiza mapenzi yake. Hasa Biblia inasema hivi: usijilaumu kwa njia, usijilaumu kwa aina wazo lilivyokuja, bali uniamini mimi Mungu ya kwamba natimiza njia zangu tofauti na njia za wanadamu, na nalifunua wazo langu tofauti na namna wanadamu wanafunua mawazo yao. Na kila neno linalotoka kwangu halirudi bure, linatoka kwa makusudi. Lazima lirudi na testimony, kwa Kiswahili lirudi na ushuhuda. Kwa hiyo wewe ni ushuhuda. Hallelujah. Siku moja niko ninamuomba Mungu sana, huduma imekuwa ngumu. Of course sio imekuwa ngumu kwamba mimi tangu nimeanza uchungaji mpaka na kesho, ukipima uchungaji wangu unaendaga tu ukipanda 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 ukipanda.
Kwa utendaji wa usharikani. Lakini unaweza ukaonekana unafanya vizuri ila ndani huko kuna pita na vita. Wangapi wanaelewa hapo? Kwa hiyo wakati watu wananiona nafanya vizuri sana, lakini mimi najua napita mahali pagumu kwenye utumishi. Nikaomba, naomba mpaka nikafika mahali nikasema hivi, nimeitwa kuwa mchungaji au nimejipeleka peleka? Kwa hiyo naomba tu, namuuliza swali moja, namuuliza Mungu, Mungu, kweli ni umeniita au nimekuja kuja tu kwenye huduma bila kujielewa? Nimefunga naomba siku 40, naomba, naomba, naomba. Nilipofika siku 40, Roho wa Mungu akasema na mimi. Roho wa Mungu akasema wewe ni mradi wangu. Alikuwa anaongea kwa Kiingereza, you are my project. Wewe ni mradi wangu. Kwa hiyo ninakutengeneza niweze kupata matunda zaidi. Kwa kuna maneno yakapita hapo ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu. Afu ile neno la Yeremia 1:19 likaja. Afu nikapata nguvu, nikaendelea. Bwana apewe sifa. Kwa mpaka unakuwa ParishWorker, yaani huwezi kuwa tu hivi hivi. Wewe ni project ya Mungu. Wewe ni mradi wa Mungu. Na kama wewe ni mradi wa Mungu, hakuna namna shetani atakuacha. Haleluya. Umewahi kugombana na mtu afu ukakutana na kuku zake ukatamani uzivunje miguu? Twende. Umewahi kupiga kuku wa jirani yako jiwe, sio kwamba yule kuku amekula kitu, ni jinsi ambavyo huyo jirani humpendi, alafu unaona kuku yake hapo. Unatamani ife. Basi shetani zaidi anapoona mtu wa Mungu anapita tu anafanya huduma, shetani anakasirika. Haleluya. Utumishi wetu. Kwa hiyo tuna ile namna ya kuitwa kwa historia na kwa neema ya Mungu, na tuna hii neema nyingine inakuja. Huna historia ya huduma ya utumishi, lakini Bwana anakuita utumikie kusudi lake. Haleluya.